Habari zenu. Nakutakia mchezo, mzingatie sheria. Nikisema stop, stop. Nikisema break, unaachia na kucheza. Na mwenzio akianguka chini usimshambulie chini. Nasisitiza tena, tuheshimu sheria ya mchezo. Sawa?
Ngumi kali kutoka kwa Chiwa Liston. Tunaangalia ngumi ya mapema zaidi Mfaume na Aidan, tunaangalia nini? Arusha wataweza kuvumilia mpaka mwisho, na huyo ni Suleiman ameanza, lakini unavyopima uzito Mfaume na Aidan unaona kabisa kuna gap moja kubwa sana mapema hapo.
Ujue huyu Hussein nani Tolu Galile, wake wengi wanapenda kumuita Tolu. Bondia mkongwe amecheza mapambano mengi kama umekumbushia kina Chiwa Liston, kina Thomas Mashali, alipata nafasi kucheza katika pambano la Anthony Joshua. Ni bondia mkongwe.
Yeah.
Nafikiri yeye tayari imeshatembea. Sidhani kama ataweza kusurvive kama zamani. Tuangalie na bondia kutoka Arusha itakuwaje?
Haya, kwa jinsi unavyopigana Aidan, wewe ni tunakuita Google yetu.
Yes, na moja kati ya mambo ambayo
Ukiangalia tu ngumi zilivyoanza, na mara nyingi tunasema kwamba raundi ya kwanza ni mabondia. Inaelekea kwamba bondia Shabani Ndaro yeye anagundua kabisa ukimwachia Tolu nafasi ngumi inakuwa ngumu kwako, kwa hiyo lazima ucheze naye karibu.
yeah, of course Galile ni outboxer, kwa maana bondia ambaye huwa anapenda ku keep distance, kumweka mbali mpinzani na kuscore kutumia height yake kwa sababu ni mrefu, lakini pia ukiangalia hii fight Ndaro naye ni mrefu, kwa hiyo ni fight ambayo inakutanisha mabondia wawili ambao wote wana height kubwa, kwa hakuna mtu ambaye ana reach advantage kubwa kumshinda mwenzake. So tunachokiona hapa kwa hii round ya kwanza ni kubadilishana punches kwa mabondia wote wawili. Ukiangalia wote wanachezea kwenye umbali wa karibu, kitu ambacho sikutarajia, yani kwa nature height za mabondia wote wawili niliamini pengine ingeanza tungeshuhudia fight ambayo mabondia wangekuwa wanascore kutokea mbali, lakini imekuwa ni tofauti. Wote wanachezea karibu sana kwenye close range.
Naam, ni close range hiyo, lakini unachoweza kukiangalia kwa haraka haraka, Mfaume anaweza akatuambia kwamba kwa nini refa watenganisha watokeo wameanza wako karibu, wamekumbatiana, na ngumi inakuwa inaonekana kama vile iko slow, hamna distance kama hii ambayo tunaiona kwa sasa hivi.
Hii kwa kuwa wanakumbatiana lakini wanashambuliana.
Ndio.
Kwa kuwa ngumi zinakuwa short. Lakini tuangalie, nafikiri game itakuwa ngumu sana kwa Galile.
Haya.
Sababu Ndaro anaonekana yuko vizuri.
Haya, huyo ni Mfaume akiwa anatuambia mambo yanaweza kawa magumu, lakini inabidi Ndaro ahakikishe kwamba aachii nafasi, kwa sababu ukiangalia fiziki kuna nyani mzee alipiga mikuki mingi, kuna kitu anacho katika mkono wake na uzito wa mkono wake unaonekana uko juu kuliko mpinzani wake.
Yes, na ingawa sasa ukiangalia takwimu za Ndaro ni bondia ambaye anaonekana kuwa ni knockout artist pia. Na ukiangalia muonekano wake haonekani kuwa na mwili ambao pengine umejaajaa, lakini ana nguvu pia za mikono. Ukiangalia fight zake amekuwa akishinda nyingi kwa knockout, na I mean fight zake mbili zilizopita zote alimaliza kwa round ya kwanza, kwa knockout za round ya kwanza. So ni bondia ambaye pia anaonekana kuwa ni knockout artist kwa kutazama kile ambacho amekuwa akifanya kwenye fight za nyuma.
Haya, hii ni pambano la kwanza Mtwara leo hii ambapo tumeweza kuangalia tathmini hii, na hiki ndio ambacho tumekiona Mfaume katika raundi ya kwanza. Kinatupa taswira gani?
Tukiangalia Galile amepokea ngumi kadhaa, lakini anaonekana kabisa sidhani kama amejiandaa vizuri Galile.
Nadhani pengine kuna uwezekano hii fight isifike mwisho kwa maana ya mmoja ambaye atakuwa hana I mean, tanki lake liko full kushindwa kwenda distance, lakini mara nyingi unasema unajua kwenye boxing knockout nyingi huwa zinahitaji nafasi, space. Huwa ni knockout chache sana ambazo unazipata kwa mabondia akiwa wanachezea kwenye close range ama inside kama ambavyo wao tumeona wanafanya, lakini naona round hii ya pili tayari wameanza kupeana nafasi na tunaanza kushuhudia space kwa mabondia wote wawili wakaanza kutupa punches.
Naam, ngumi inasukumwa pale, lakini sisi hatujawahi kuonja utamu wa ngumi pale kwenye ulingo. Ni swala kumuuliza Mfaume, ngumi ile unavyoiona, je, ina uzito sawa sawa?
Uzito upo kutokana, inaonekana kila mmoja amekuwa kama anataka kumkamia mwenzake, lakini bado hawajaonyesha mchezo mzuri ambao mashabiki wanaotaka.
Ya.
Sijajua kutokana na mkongwe tayari Galile.
Yuko hoi. Hewa imekata. Lakini hapa wanasema kumchinja kobe timing. Mimi ninachomuona amerudi step mbili nyuma, piga ngumi ya tumbo.
Kabisa, kabisa.
Hapa sasa kuna ngumi kichwa na mabega. Vyote vinatumika kwa wakati mmoja. Ndani ya kona Galile anarusha, lakini ngumi yake inaonekana nyepesi kabisa, haijawa na uzito ule ambao tunautarajia.
Naam, na
Sukuma ngumi ya pili, lakini angalia jinsi gadi yake inavyoanza kuchoka.
ingawa bado sijaona Bado sijaona mikono ya Galile ikifunguka, tofauti na mpinzani wake Shaban Ndaro ambaye so far kwenye hizi raundi mbili unaona mikono inafunguka taratibu, lakini kwa Galile bado amechelewa kugain momentum.
Na inaonekana umeona kashtua kidogo hapa kat kwamba ile gadi haikuwa sahihi kabisa, imepita ingawa gadi iko katika mikono ya Galile pale kama alivyoiweka. Suleiman Tol anapepesuka hapa, mwili wake bado uko katika shape nzuri, lakini inaonekana kabisa hajajiandaa na mchezo huu, hayuko katika fitness ambayo unaweza ukasema
Hata ukimwangalia jinsi anavyohema, jinsi anavyotembea, unaona kabisa hakufanya maandalizi ya kutosha.
tulikuwa tunaangalia kwamba kuna southpaw na orthodox, lakini sasa huyu mwenye southpaw hatuioni, miguu inachanganyika, yani kama vile anatembea tu. Haya, bado refari anaangalia, sijaelewa refa kwa nini ni muda mrefu sana hawa wanakumbatiana, ngumi moja wanakumbatia, ingawa Mfaume alisema kwamba wanatembea,
Stop, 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 stop.
anaambia simama,
Ameteleza.
ameteleza chini,
Teleza na
Acha kusukuma.
anamwambia hacha kusukuma. Suleiman Galile Tol anaangalia, gadi imerudi kwenye uso. Anaambia bwana, ngumi sio Dar es Salaam, sisi Arusha tunataka turudi aisee. Na next fight ione inapigwa hapa Sheikh Amri Abeid.
bwana
Mambo kama vile haya.
Amefanikiwa kurusha ngumi nyingi sana na amefanikiwa pia kufikisha ngumi nyingi kwenye target ya mpinzani wake, tofauti na namna ambavyo Galile ameonekana kustruggle kuifungua mikono yake, bado hajafanikiwa kurusha ngumi nyingi sana ambazo zinafika kwenye target. So imekuwa ni fight ambayo so far ni Shaban Ndaro.
huyu Ndaro muda wake mfupi sana toka atoke kwenye ring. Kwa hiyo bado yuko na morali ya fight. Lakini ukiangalia Galile ni muda kidogo.
Pumzi bado ipo. Ndio. Haya, pambano inaweza kafika raundi ya sita. Piga ngumi ya tumbo, anamweka sawa. Hiyo nzuri ya kidevu imeingia pale. Piga pale, combination nzuri sana Ndaro. Anaona njia hii hapo. Naam, bila shaka umeweza kusikia kile ambacho kimetokea katika bwana Mfaume, kwa nini hajahesabiwa ile? Kwa nini hajahesabiwa? Kwa sababu amekubali.
Ni kweli kwa sababu mikono yake ilikuwa tayari imeshagusa carpet chini. Sasa sijajua referee kuiona lile tukio ama vipi.
Ndio.
Lakini kwa kuwa aliwahi kuinuka ghafla.
Yeah. Naam, kimsingi ilitakiwa kuwa ni knockdown kwa sababu gloves za Galile ziligusa chini na kwa mujibu wa sheria glove ama sehemu yote ya mwili ukiondoa miguu ikigusa chini kutokana na fair punch, hiyo ni knockdown, lakini bahati mbaya mwamuzi akashindwa kumhesabia.
Imeingia nyingine hiyo. Galile kapotea kabisa. Ndaro anapeleka ngumi nyingine. Sasa ni kama vile Galile anatafuta jinsi gani apunguze hizi, lakini Ndaro inabidi pia awe mwangalifu, maanake anaachia mikono yote. Waga kuna makotakota yanakuja na linaweza likakukuta kota moja ukajikuta hali yako ni mbaya kisawasawa. Round ya pili hii, round ya tatu tukiwa bado dakika zinahesabika, sijui kama tunamaliza au sijui kama tutakuwa tunaendelea na round inayofuata.
Naam.
Mchezo mgumu sana kwa Selemani Galile. Mchezo mgumu sana kama nilivyozungumza kwamba Ndaro ana muda mrefu tayari ameshatoka kwenye ring. Kwa hiyo bado yuko vizuri, na ukiangalia Galile ni bondia wa muda mrefu. Kina Chiwa Liston wa Kongwe, kina Thomas Mashali. Kwa hiyo ndio kipindi chake cha kumalizia malizia huku
Na ni bondia ambaye kapigana na mabondia wote Aidan ambao unawajua wewe.
Naam.
Kapigana na Mashali, kapigana na Kalama Nyilawila, kapigana
Thomas Mashali. Naam.
Chiwa Liston.
Chiwa Lison, Mada Maugo, wote katika uzito huo.
Naam.
Haya,
Ni bondia ambaye ana experience kubwa sana.
experience ipo. Ukimwangalia shape yake akiingia ulingoni, lazima ukimbie. Bado mwili wake uko vizuri, anautunza, lakini inaelekea kwamba kama alichozungumza Mfaume, wanaojua siri za kwenye ulingo ni yeye. Tokea anaingia mwanzoni kabisa alisema Tol anaonekana hajafanya mazoezi
Yeah.
na pumzi imekata raundi ya kwanza.
Amechoka tu ile round ya kwanza nikaona kabisa kwamba maandalizi sio mazuri kwa upande wake.
Haya, moja kwa moja kutoka Mtwara, pambano la kwanza ulioko nyumbani bado hujachelewa kabisa, na bado watu wakiendelea kumiminika ndani ya uwanja wa Nangwanda Sijaona. Tol anapeleka, Ndaro Naona yeye kapunguza kidogo mashambulizi. Yaani naona kama Ndaro amepunguza mashambulizi ambayo yangeweza kumfanya asiende raundi inayopita. Nini kimefanya abadilishe mpango wake huu?
Hiyo body language yake inaonekana kabisa tayari kuna kauchovu fulani kabisa kumuingia kutokana na kurusha ngumi nyingi sana kwenye raundi mbili zilizopita. So nafikiri hii ni fursa pia kwa Galile endapo kama akifanikiwa kurejea kwenye mchezo inaweza kumsaidia, lakini otherwise bado ni fight ambayo Ndaro ameendelea kucontrol.
Haya, hii ni uzito wa middle round ya 4, pambano letu la kwanza kwa siku ya leo. Huyu jina lake la utani wenyewe kule Arusha.
Wanamuita SMG pale pale Mnarani Arusha, SMG.
Haya, anachanganya Ndaro bado amerudi pale kwenye kukumbatiana. Tolu anaonekana kuwa frustrated na kukumbatiwa, lakini game plan ya Shaban Saidi inaonekana kufanikiwa zaidi. Huyu angekuwepo na Neko hapa, piga ngumi nyingine pale, mjaza kwenye kona na aonekane akitaka kutoka ala kusogea pembeni kabisa, lakini unaona kile ambacho kinaendelea moja kwa moja. Haya, bado ngumi haijachangamka kabisa, na hii inatokana na kile ambacho tunaendelea kukiona kwamba ngumi mbili ngumi tatu mkumbatio, ngumi mbili ngumi tatu mkumbatio.
Yes, na hakuna shabiki wa ngumi ambaye anapenda kuona mabondia wakifanya clinching zaidi, wakikumbatiana kumbatiana sana, kwa sababu wengi tunapenda kuona mikono ikizungumza zaidi mabondia wakicheza, lakini kwenye hii fight imekuwa ni tofauti. Tumeshuhudia clinching nyingi sana kwa hao mabondia wawili ambao tofauti na height zao, lakini imekuwa ni tofauti kwangu mimi, hakuna ujuzi kwa mabondia wote wawili.
Mfaume.
Ili pambano la raundi 6, lakini kwa uchezaji ambao anaocheza Ndaro anamuiga Galile, lakini kwa hizi raundi ambazo zilizobaki alikuwa na uwezo wa kufanya finishing kwa kumaliza, lakini sasa yeye anacheza kama anavyocheza Galile, wakati kama amemzidi nguvu, amemzidi kila kitu, lakini kama akimpigia mbali inakuwa ni rahisi kumaliza pambano, lakini kama ikumsogelea dakika zinaenda atamkumbatia au atazidi kurecover. Lakini kama akicheza kwa kutembea kwa kumkataa, lakini kama akimkumbatia kama hivi unaongoza wewe alafu unamkumbatia mtu, inakuwa rahisi kupelekea mpinzani wako kumaliza round.
Haya, nani ambishie mtaalamu anajua kile ambacho kinatokea kwenye ulingo, lakini ukiangalia kwa picha halisi unaona kabisa kile ambacho Mfaume amekiongea, kwani ngumi sasa zimekuwa haziendi kwa kasi ile, na nilizungumza mwanzoni Aidan kwamba hiki anachokifanya Ndaro kinaweza kikamgeukia iwapo hata kuwa makini, kwa sababu sasa hivi hata kujikinga katika face yake hamna.
Naam.
Yaani ukiangalia hii fight tayari Galile ameshakubali, lakini kwamba anacheza kuna watu ambao wananiangalia, ngoja nipigane sasa. Lakini Ndaro akipiga ngumi mbili tatu moja amemkumbatia, anakumbatia yeye, alafu huko anashambulia yeye.
Haya, ni mambo magumu na mambo makubwa, lakini Arusha inawakilishwa, Dar es Salaam inawakilishwa, na mwisho wa siku nani ataibuka mbabe? Sekunde hizo naweza kuhesabu kabla hatujafika raundi mbili za mwisho. Pumzi imekata kwa wote, au Tola alikuwa anabania pumzi ili aweze kumaliza?
Yaani kiuwezo tayari Ndaro tayari amesha mchezo muda wote, yani yeye anaongoza, lakini Galile ni bondia mzoefu, anamforce kwa kumtamanisha wasogeleane, atakumbatiwa au atamkumbatia. Raundi ya 4 imekwisha, tunaingia ya 5.
Anahitaji kubadilishana panya punches na mpinzani wake ambaye
Tuangalie kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Suleiman Tol huyo mwenye bukta nyekundu akiwa anarudi sasa. Ni kweli kile alichosema Mfaume. Ndaro anapiga ngumi moja anakumbatia yeye, anapiga ngumi moja, lakini sasa anaonekana kabisa ile game plan aliyokuwa nayo mwanzoni haipo tena. Gade toki kwa Tol. Naona pale ameifumua ngumi moja kuonyesha kwamba kuna uhai, bado uhai anao, na Ndaro kafata kile ambacho kipo Tol. Ehe,
Na pia vile vile huyu Galile ni bondia mkongwe sana.
Naam.
Kwa jinsi anavyocheza Ndaro pia awe makini kwa raundi hizi mbili zilizobaki. Muda wote sasa inaweza katokea kitu ambacho wewe mwenyewe hatukitegemea, sababu ni bondia mkongwe, amecheza mapambano mengi.
Yeah.
Kiufiti Ndaro yuko fiti zaidi yake, lakini sasa sijajua labda mazoezi aliyofanya ameshindwa kumsoma mpinzani wake, akichoka na kuwa mtu wa aina gani
Yes. Naam, kimsingi kwenye boxing unahitaji ngumi moja tu kuweza kubadili uelekeo mzima wa fight. So ni fight ambayo mpaka sasa Ndaro ameichukua, lakini ngumi moja pekee Inaweza ikabadili hiki ambacho tayari tunakishuhudia hapa kwenye hii fight kwake yeye kuonekana akiongoza kwenye scorecard.
kabisa.
Haya, bado wanasukumana na nikwambia sasa, naona Tola anatupa makotakota, anatupa makotakota na kuto kuguard kwa Ndaro kunanitia wasiwasi mpaka dakika hii, kwa sababu yeye anachoona ni kushambulia, lakini hajui kwamba kuna kulinda.
Yes, na kimsingi hilo ni kosa, hilo ni kosa kwa sababu boxing ni mchezo wa 50% offense, 50% defense. Yani lazima ubalance hayo mambo mawili ndani ya ring.
Mshabiki mtazamaji wa Azam TV, hii ni Mtwara hii. Wanasema maliza twende Chuga, lakini huwezi ukamaliza mpaka raundi ya kengele ya mwisho, raundi ya sita imepigwa, na lolote linaweza likabadilika wakati wowote, aidha mwenye bukta nyekundu akakaa chini au mwenye bukta nyeupe akakaa chini. Haya, sekunde kadhaa zimebakia, anamkataa, ngumi zinapigwa. Hii style hii ya Toli inakuwa kama drunken master sasa, kama kalewa hajalewa. Anamtamani. Hey, hey, hey. Hii ngumi ilikuwa imemkubali, imebidi atafute sehemu.
Na ukiangalia uchezaji wa Shaban Ndaro sasa hivi ni kama tayari naye lile gensi lake lile tanki lake la gesi ni kama limepungua, lakini bahati nzuri kwake ni kwamba mpinzani wake naye tayari yupo kwenye hali hiyo hiyo, ndio maana pengine itamfanya aweze kusurvive, lakini naona kabisa mabondia wetu wawili tanki lao la gesi halikuwa full kiasi hicho.
Mfalme, tumeangalia raundi zote,
Na kitu nimekiona kwa Ndaro, amekosa tu ile kuslide left and right. Lakini kama kwa bondia anaingia, anasogea kulia, anasogea kushoto, kwa sababu yeye Galile amekuwa ni mtu wa kwenda mbele na kulia hatua moja na kufuata.
Imemfanya endelee kusurvive, lakini pia ni kukosa maarifa kwa mpinzani wake. Mfalme kazungumza vizuri sana. Ukiangalia Galile anavyocheza, anacheza kwenye mstari ulionyoka. Kwa hiyo kitu ambacho Ndaro alitakiwa kufanya ni kuanza kushambulia kwenye angles, yani kucheza kwenye angles, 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 lakini imekuwa ni tofauti kwake. Anamruhusu kucheza kwenye mstari ulionyoka na imekuwa ni faida kwa Ndaro, amini kwa Galile.
Yeah. Unakuwa ndo kama mchezo ambao mfanano, yani wamefanana.
Mpo sambamba, mpo sambamba, mpo sambamba, yes.
Unakuta wachezaji wao wote sawa yani. Umeona?
ngumi imekubali.
Kwamba wote linaweza likatokea sababu mchezo wao umefanana wote wawili.
Yeah.
Jebu inauma.
Right inatoa damu. Lakini sijaona ajabu inauma, right inatoa damu bado sijaona.
Vyote hii sasa inaitwa piga nikupige.
Mchezo wao umefanana.
Sielewi kwa nini Saidi anaenda hivyo wakati amescore katika raundi zote na bado anaenda katika kitu ambacho kinaweza kikawa hakina manufaa kwake.
Nafikiri ni pengine watu ambao wapo kwenye kona yake wameshindwa kuwa na hayo maarifa ya kumbadilisha mbondia wao, au Shaban Ndaro yeye mwenyewe amepewa hicho ambacho tunakizungumza hapa, ameshindwa kukifanyia kazi. Nafikiri hayo ndio ambayo yanaweza kuwa majibu kwake, kwa sababu hii ni fight ambayo kwa mtu ambaye ana knowledge ya boxing unaona kabisa ni kitu ambacho Ndaro alitakiwa kufanya ni kuto kucheza kwenye namna ambayo tayari opponent wake Galile anacheza, lakini bado ameendelea kucheza kwenye mchezo ule ule na ilivyo kumpa faida mpinzani wake ambaye amechoka, lakini kwa sababu ya opponent wake kutokuwa na ujuzi wa kufanya finishing ndio ambayo imepelekea hii fight kwenda distance mpaka sasa hivi.
Utamu mwingine ni kwamba bwana, ukikaa kwenye ngumi kuna watu wana midadi kweli kweli. Nimeona ngumi zinarushwa huko Mtwara sio poa. Kuna ngumi zinarushwa hewani huko. Right imeingia vizuri pale, lakini nasema kwamba shingo ya Suleiman Tol iko vizuri. Bado ngumi haijachangamka vile ilivyo, haijaenda sawa sawa tulivyokuwa tunaitarajia, lakini tufahamu kwamba pambano hili likishamalizika tunaenda kuangalia pambano lingine ambalo nalo linakuwa ni kama introduction. Tumetoka Arusha, tutaleta mtu kutoka Mwanza ambaye anapambana na mtu kutoka jeshini, JKT, Jeshi la Kujenga Taifa.
JKT Mvinje, Mbariki Deo Mvinje.
Malikideo anakuambia Sato Sangala, piga ngumi pale. Sema tu anatumia uzoefu kwamba hii isiwe katika rekodi ya knockout.
Kabisa kabisa. Tunaona kabisa left hook zina nasa kabisa. Lakini uvumilivu nao pia.
Kabisa
Kwa jinsi alivyochoka kuanzia raundi za mwanzo mpaka sasa hivi raundi ya mwisho, anahitaji pongezi Galile.
kabisa.
Naam, Nangwanda sijaona hiyo.
Umeona mapigo mazuri tunaona sasa hivi. Tumeona Galile ameslide, raundi tayari imeshaisha, lakini matukio haya tungeona toka mwanzo, tungeona hapa mtu tayari kashahesabiwa hata mara mbili au mara tatu.
Raundi ya sita ya mwisho ikiwa imekamilika kati ya Selemani Galile dhidi ya Shaban Ndaro, dhidi ya Shaban Ndaro.
Haikuwa fight ambayo kulikuwa kuna ujuzi mwingi sana kutoka kwa mabondia wote wawili, kwa maana Shaban Ndaro na Galile ambao wote walikuwa wanacheza kwenye mchezo mmoja.
Nani ambaye ameibuka mbabe kwenye mchezo huu wa kwanza? Niendelee kusisitiza tu kwamba mabondia Mrisho pamoja na mnafuata kuonesha kile mlichonacho kwenye ulingo, hivyo muwe tayari.
Kukosa maarifa kwa kona ya Shaban Ndaro ndiko ambako kumepelekea hii fight kwenda distance. Endapo kama Galile angekutana na mtu ambaye ana skills nyingi za upiganaji, basi kwa ni fight ambayo ingeishia njiani, lakini kukosa maarifa kwa Ndaro tumeshuhudia hii fight majaji wakipewa kazi ya kuweza kuiamua.
Malik Deo ndio atakayekuja baada ya hapa kupambana na Bosco Bakari. Tukizungumzia katika ngumi hizi tunashuhudia kabisa kwamba kwa kile ambacho kimepangwa, nadhani kwamba kuna changes ambazo zimefanyika. Mrisho Mazere ndio anayekuja sasa, na Mzezere anacheza na Karim Omari.
Ni Mrisho Mzezere zisi ya Karim Omari, yes.
Mrisho Mzezere na Karim Omari.
Naam.
Kwa naangalia kwenye nani yangu hapa sijaona hii ya Mrisho Mzezere na Karim Omari. Labda umetembea nao hawa. Karim Omari, Mzezere, unafahamu wapi mfalme?
Bado sijamfahamu. Nafikiri itakuwa ni pambano la kwanza au la pili sikosei.
Mabibi na mabwana, pambano letu lenye round sita ambao lilikuwa ni la super middleweight limekamilika, ambapo judges wote watatu na matokeo yao mkononi.
Haya.
Judge namba 1 Habibu Mkarafuu amecount 55 kwa 59. Modesti Rashid judge nambari 2 amecount 55 kwa 59 na Pendo Njau amecount 56 kwa 58 na mshindi kutoka Blue Corner Shaban Ndaro.